Na utaenda hospitali, watasema ni ugonjwa, na hiyo mwisho utafanya nini? Utakufa. Lakini ukipata mtu ambaye Mungu amempa macho ya kiroho, uende kwa madhabahu, ataongea na hiyo ugonjwa na itatoka ndani mwako na utaishi. Mtoto huyu ataniambia mimi ndio nimeenda mpaka mahali yako. We umeona akipita kutoka hapo? Mimi ndio nimeenda mpaka mahali hapo. Nikimwangalia, wewe ukimwangalia very healthy, very healthy Gen Z. Eh? Hata anaweza cheza anguka naye. Eh? Halo. Bwana sifa. Very Gen Z. Lakini mimi nikiangalia in the spirit, they want to kill the child. So leo mimi nitaingia katika roho hiyo, utaona nitaingia mpaka ndani. Alo, ning'oe hiyo, nirudishie wenyewe, na hii nimrudishie afya yako. That's why ukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye amepewa roho, anaweza akaona kile umewekewa, hata kama umepangiwa kufa kesho, anatoa ajali, anarudishia mwenyewe, wewe unaishi. Ndio maana nakwambia usiende kanisa kwa sababu unaenda kanisa. Usiende kanisa kwa sababu ya chama. You will die na pastor kuna kitabu cha matanga. Andika 300 300 300 na wakusindikize vizuri mpaka waseme wanasindikizanga marehemu vizuri. Lakini ukiwa kwenye madhabahu ya uhai, hata kama hutaki kuisha, hata ukijikufisha hapo nitakufufua. Jikufishe uone. Jaribu jikufishe. Halo. Ukiwa kwenye madhabahu ya uhai, ile kitu kimewekwa ndani mwako kinang'olewa, unaishi. Wakiroga, mtumishi anang'oa. Wakijaribu kukuja, wanaona madhabahu before wakuone wewe. Ni wengi wamekufa na umeenda hospitali. Have you ever been taken to hospital?
Yes.
Several. Wanasema nini?
Kutoka nianziwe, the first time walipata H. pylori. Saa this year venye ilifika March ndio ilikuwa worse. Kwenda hospitali hawapati kitu.
Kwenda hospitali, okay. Mara ya kwanza wakapata H. pylori. Next hawapati kitu.
Saa kuna daktari tukatumwa kwake, nikatumwa picha zingine, kaniambia niko na cyst kwa tumbo.
Sasa wewe si ni mtoto. Umeizaa.
Hapana.
Sasa wakisema ako na cyst kwa tumbo, inamaanisha atolewe nini? Kizazi. Na ataona 16 years utolewe kizazi. That is not normal. Wasikilize wapendwa, hata kama mko kichwa ngumu, nisikilize tu. Hii ni kitu mtu amekaa chini, amepanga akasema hivi, yule apate hii ugonjwa, yule awe maskini. Maisha huwa inapangwa. Usifikirie hiyo maisha unaishi ati ni wewe umechagua kuishi, inapangwa. Kuna mtu hapo nyumbani anasema fulani awe watchman, fulani akunywe pombe, fulani aolewe akitoka, na mwingine awekwe kwa mjengo na awekwe pale kwa mbao. Aanguke muue. Mahali pale pa kung'oa mbao. Mnaelewa mahali pa kung'oa mbao huko nje? Mwingine nao umesukumiwa, kila kazi unapata ni ya kubeba mawe ya 9. So unaweka kwa hiyo mawe ya 9, ubebe ikuue. Halo. Hata kwa kampuni unawekwa mahali kuna vumbi, ufagie mahali kuna vumbi. Ndio bado. Yani this life has been calculated na imetumwa. Leo ninapangua mipango yote iliyopangwa. Ninaipangua uishi na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hasa mmoja mmoja. Simama. Just stand please. Mnakuanga. Sasa unakuja na mikono yako. Ufunge hivi. Unaamini unapona leo? Eh? Hiyo ugonjwa achia Yesu, wewe uende ukiwa mzima. Hautalia tena. Kwani umetoka Kikuyu?
Kumali tunaishi ni Kikuyu, but my father is somewhere.
Enda, si ulikuwa umesupa hapo nyuma. Mama yako ni?
Ni Meru.
Meru.
Ni Kisii.
So mnaishi Kikuyu. Sasa umejua aje hapa?
Dad ndio ameniita.
Baba yako ako hapa ndani. Vile tunaongea ako hapa ndani. Oh, amekutoa Kikuyu. Do you believe Jesus? Do you believe Jesus? Anakuponya sasa hivi. Father, hii si ugonjwa, Wewe roho ninakujua. Come out in the mighty name of Jesus. Loose kwa hiyo tumbo. Loose in the mighty name of Jesus. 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 Hiyo roho ipigwe kwa radi ya damu ya Yesu na ikose uhai. Come out in the mighty name of Jesus. Toka wewe pepo, pepo wa uchawi, uganga, mauti, toka kwa jina la Yesu. Chomeka in the mighty name of Jesus. Loose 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 mauti. Toka ndani yake mauti. Enda kuzimu mauti. Achilia huyo mtoto. Achilia huyo mtoto. Achilia huyo mtoto. Loose in the mighty name of Jesus. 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 I set you free. Mwinue. Mwinue. Kwani mnasema? My brother. Nini unataka? Funga mdomo wako. Funga. Meza hiyo. You are free.
Mbona kama ni watoto wameuza huko.
Nini imekata? Wi-Fi. Wi-Fi imekata nini? Ama wewe ndio umekuja kukata hapa? Okay, Wi-Fi ndio imekata mpaka hizi.